Welcome to EAST SIDE PODCAST. Subscribe, comment hapo, we shall get back to you. Hey, director, by then nimekuwa nikicheki hapa kwa comments, you're getting back to people hapo.
Aha. Wana comment, eh?
Kacheki hadi wa Philippines hapo naambia ni aje tulieni na ka.
By the way, nilicheck kuna msee alicomment hapo akasema haelewi, nikamwambia we'll try English. So we got you guys.
We got you, we got you.
Yeah.
Keep commenting, we'll get back to you.
Washaanza kushow love.
Yeah, sana sana jo.
Vile inafaa.
Ndio hiyo sasa. Anyway, umekuwaje lakini?
Imekuwa poa. Siwezi complain.
Ah, hiyo fiti fiti. Pia mimi niko bie.
Aha. Kamera yangu ndio gani?
Tulia tu.
Ile hii.
Camera one.
Okay, sasa.
Ndio hiyo. So guys, welcome to another episode. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Yeah. So tupige pige story vile kumekuwa.
Tuone vile itakuwa.
By the way, kama vile nimecheki tu. By the way, sometime saizi tu morning nacheki Kibe wame nini tena. Alipost interview mbili ya Morara na ya Cairo.
Ile yeah.
Kamwambia jo Kinuthia.
Mtaki bana. I think ilikuwa channel mpya.
Kinuthia. Channel mpya. Na ina I think zile stuff alikuwa amefanya mtoe za before. Si ni zile ya kiingilia wasee, Bahati kila nani.
Yeah.
But siku hizi hizo post. Yes, anaidu pia ile akiwa live but I post.
Language nini nini. Yeah.
Hizo zilikuwa tu ni interview complete kupost katolewa tena.
I think nilicheck check hii ya Cairo. Na sikuona anything inaweza tuma ikuwe suspended, but I don't know, maybe kuna minor I mean fine details wanaangalia, si hatuzioni, unacheki.
Yeah.
Yeah, but hawamfanyii justice bana.
Maybe. Ama nikafikiria ama alikuwa ile ya last time kuna time period amepewa. But it's almost 1 year plus.
Oh. Ah, yeah, imekaakaa since yeah.
Tangu ile ya last time. Amekaa kaa. So nikashindwa mbona ameamulia hivi. So anyway, but I think kuna hizi platform zingine kadhaa, Rumble na nini anaposting.
Acha tuone. Na kuna application fulani alikuwa anatengeneza sometimes back.
Inshallah itajipa. Yeah, ya Africa.
Yeah, iliendaje?
I think for now I think waliacha, alisimamisha. Akisema ni anarudi tena, but anasema in the beginning kuna tuvitu 1 2 1 2 wako wanazipiga vizuri.
Yeah.
So ikakuwa maybe wali naitawaje ile kuiharakisha sana.
Yeah.
So ikakuwa haijadeliver vizuri. But so far ilikuwa inaenda poa na pia wanaitwaje promoters, ni promoters mama investors ku come on board.
Yeah.
Juu pia I think wase kuwatch ndio mlipwe ni hao wakifanya advertisement. Unaona?
Okay.
So if hakuna do ya kulipa wasee italeta ngori.
Yeah.
Na kurani hiyo stuff yote, so pia nataka do. Kuna wasee ma technicians ni nini. So I think but alisema iko on hold, atarudi tena stronger.
Yeah, wacha tuone vile itakuwa.
Vile itaishia.
All the best, Master Kibe.
Yeah.
Yeah. Of ni Master yule.
Hiyo ni master. Ah, all the best. Hope itakuwa tu fit, itakuwa tu fit.
Yeah. So wiki imekuwaje? Mambo mingi imehappen na kada wamefanya mambo tena.
Yeah. Then nakada kama kwa ile episode nyingine tukibonga story ya kuban advertising ya Tei.
Za betting.
Yeah, tulibonga ya Tei na betting pia.
Ilikuwa betting ya
So tena wamerudi tena na age restriction, wanasema 21.
Yeah, age restrictions.
But sioni hata ushaiona advertisement kafikiria kukata.
Ngazi.
Ati yeye vile wameadvertise hii balozi inakaa iko sawa.
They, yeah.
Zi haiwezi.
Inakaa by they
Hivi unakata advertisement bila advertisement.
nakata. Whether you advertise or not, people will still drink, unajua.
Yeah. Because I think advertisement yenye hata iko ni tuseme nimeenda klabu nakuja naambiwa ni aje kuna mzinga mpya iko fiti, iko smooth, iko nini.
Yeah.
Hiyo ndio advertisement napewa wangu. Hebu jaribu, nini nini naekewa.
Exactly, yeah. Sasa wana promote hizo new brands.
Iko aje? Iko fiti nipatie. So ukisema ati ma content creators wasi advertise, it makes sense. But then nikacheki pia.
Kama kuna anything they need to do ni like maybe wa come up na regulations, restrictions instead of completely banning the whole thing, unajua.
Na unajua ni creators peke yake.
Cause pia inalipa wasee, yeah, exactly.
TV, radio inaweza advertise. So it makes sense.
So is it that kuna msee ako pale anaona, but then unajua nimekuja kucheck this thing na social media, hizi adverts zinapigwa tu TikTok, IG, unajua kwa hizi platform zingine, leave alone radio and TV, ndio zina sell vizuri kuliko, yeah, cause mi sikumbuki the last time nilikaa chini niangalie TV like NTV, unajua.
Hizo za radio na TV.
Kama ni TV, niko kwa Netflix or YouTube na watch episodes, podcast I mean, yeah.
Hakuna time uliketi ati uone TV TV.
Sifungui ati Citizen and TV, so I really don't see these adverts. So na iko hivyo kwa wasee wengi, unacheki, but we see all these things kwa social media, TikTok, Facebook. So I feel kuna mse ameona pale kuna hiyo wana miss out.
Kuna hiyo gap.
Unajua kama niko na media house, unacheki,
But then kama uko na media house unacheki, very soon advertisers wote wataenda kwa nini?
na unajua media house zina make pesa na hizi news na hizi adverts, but so most of the adverts now zinafanywa na creators kwa hizi other platforms. Napata pale pia revenue yao inashuka, so wanaenda wanasema hapana, tupitishe hii kitu, unajua.
By the way, mkicheki wakicompare wanaona revenue inaenda kushuka juu kwa creators ndio wana advertise.
Yeah.
By the way inakuwa ndio maana wanawatoka.
Naweza kuwa it's a reason, yeah, but wali mention kwa nini wanafanya hivyo, why are they banning, ama it's just
By the way inaweza kuwa it's something inapushwa kutoka kwa media house. Ati tu unajua pia hii kuban waliban pia kwa kuuzwa. Isiuzwa super, petrol stations, karibu na shule nini nini. Yes, kuna hizo unaona. But from initially hakunaga club inakuanga kwa next to school.
Tutaiendea mahali iko. By the way, nani ataenda kukaa super? Ni ile tu like uko leo ujisikii kutoka ama unapitia super.
Yeah. Pia online isiuzwe. So unashangaa.
Akisema hivyo online watakuwa kidogo wamenigusa sababu niko na account ya Glovo na iko na mzinga ya Gilbey's. So hiyo sijui nani atanilipa hiyo pesa.
Tukawa kutoa time. By the way, nani Itumbi alikuwa amesema ilianza na betting, sasa hii imekuja kwa TI, wana affect creators sana, hii na need kuangaliwa. Kuna vile wanaweza come up with another solution bila kuwafanya hii do iwatoke. So wacha tucheck vile gava itaamua, but na age restriction
Na au creators wanafanya hizi adverts wanakuanga registered ama ni freestyle?
I think inakuanga ni freestyle.
Like tu na approachiwa tu na brand fulani, hiyo tunataka tu.
Yeah, I think kuna vile unajibrand, una register, ndio whatever una create ikitumika na msee mwingine, ikitumika na a big organization inakuwa ni hii property naiona, unaona?
Okay. Yeah, cause yeah.
So unaona aje inaoniwa na hii kampuni, this is my media company.
Yeah.
Check. So I think wanakuanga nini?
It's actually ni fiti because the moment umeregister, it means the whole process of registration kuna mahali utahave kulipa.
Yeah, ndalipa gava na nini?
Kama ni county government ama government, so gava inakula pia mi nakula, so si wote
Nakula. Ujue pia nalipa, tuseme nimeregister na nilikuwa nikipea certain amount, na pia mimi personally on my daily expenditures plus nalipa pia vitu hapa na pale clear nini.
twala. Yeah.
So sidhani it's a good initiative. Age nayo wana move ati sasa usikate kuwa 18, from 18, from 21.
Yeah, ni mbaya, ni mbaya.
So that means hata nikashindwa. Nishaenda kwa klabu nikasimamishwa, nikaambiwa zi hujafikisha 21. Na hiyo ni some time back. Na ni mtaa, nikashindwa since when? Already nishafikisha 18, mbona mnanikazia?
But some clubs, not all the clubs, yeah.
Yes, some clubs. Nacheki.
Unasema actually pesa iende.
Kuna swachili pesa iende.
Yeah. I think hiyo inafaa kukam na responsibility, unacheki. If I'm running a club, okay, kama we ni underage, sifai kukuuzia tei. Whether gava imepass this, wameamend wakasema ikuwe 21 ama 18, but as a responsible citizen, kama nimecheki kijana mdogo sana wa shule akistaga mahali kwa stage, unacheki.
Yes, ama haijapass 18 exactly. By then
So nani alimuuzia pombe? Unajua kitu kama hiyo ni mbaya. So wewe mwenyewe una run wine and spirits ni nini, ukiona tu hao ni ma school going boys, mbona uuzie?
so de mbona wauzie?
Au unakataza, unaambia hiyo nitaitia karau, unacheki.
By the way,
Hiyo ni ile like collective responsibility ya society.
as a society
But the love of money ama for money imeingia wasee such that hata anaweza uzia mtoi wa primo,
ndio unapata anauziwa TV.
juu yeye ako after money, ako after whatever hii pombe itakufanyia, like,
Alafu unajua the funny thing, mimi nikiangaliwa ID, dem haangaliwi.
yeah.
So niko like mimi dem ako 18 mbona ni
Mademu anakuanga tu exempted, like they are so privileged vibaya.
manze nilishindwa hii ni story ni gani? Na bouncer amedai zi wingi. Na aliniambia tu ID.
But then inakuanga hivyo in most, sijui wana assume
Okay, we dem ingia. Ndio nikashindwa rada ni gani?
huwezi tembea na dem ako below 18 ama wana assume aje, cause kama like you are doing what's supposed to be done, you are following the standard operating procedure na hizi sheria, Then unafaa confirm, usiassume mi naweza kuwa nimeteka.
Yeah, usiassume dem ako over 18.
14.
Bro, nasukuma namba.
14 bora, 14 supu. So
Nakwambia, so but then nikiangalia hiyo stuff na si once iko ni apini kwa club moja, club kadhaa, anashindwa mbona mnanidharau hivi kila saa.
Bana.
Hata nikienda tu kuingia saa zingine hata waangalii hivi umefikisha 18, wataka kumeshuka over 18.
Yeah.
So nikienda kuingia
Na hiyo ilikuwa lini?
nilikuwa saa kitu kama 3 4 years. Kila saa ni aje, naweza kuandika hivi na anadai wewe nionyeshe tu kitu. Okay, haya. So I think it is it a good thing? Sidhani itakuwa drinking ama tuko na hiyo shida kubwa ya wasee kukata. Yes, it's a problem.
Iko it's like we drinking nation.
Kama vile hata kama watu sasa huo mtu wa chuo manzejo nachiki atolewa kwa niso amebebwa na wase.
Wase wanakata sana. Yeah.
Na I think nimeona vida kama mbili, sijui kama ni the same akitoka na huko na akiwa tao. Manzejo, it's very sad. Unajua sasa hiyo vida ina trend, so that ni very easy kuidentify hiyo shule.
Yeah. Hiyo pia in as much as tuko against hii kitu ya kupandisha, but pia as a society tunafaa kuwa, cause kesho ni mtoto wako atafanya hivyo. So we kama unauza pombe usiuzie underage, unacheki, especially kama ako in uniform, unajua.
Haifai kuuzia underage.
Yeah, anaweza kuwa first year college na ako 17, at least huyu ni msee, but msee anakuja kubuy tei na amepiga uniform na unamuuzia, ah, hiyo mbaya hiyo.
Na uniform na wachiki uniform. And I think law pia iko, hufai kuuzia mtu yuko underage.
Yeah.
Hiyo ni ngori.
So mwenye kuuza pia anafaa kuwa questioned, but I think vitu zimechange msee.
Hiyo hapo anachoma.
Yeah.
Manze unakata hivyo hata unaenda home aje. Ungeendanga home uonekane.
Wewe ulianza kukata lini? Kitambo.
Ya kitambo, yes, hata tukua chuo, hata tuseme tukua chuo iliwahi happen, but ni ile yenye kwa mpata unaona ile large quantity hakuna.
But huko ulikuwa umemaliza shule.
Tuseme hata mmepata 500 ml. Mko majamaa kama 10, hiyo hizo washika.
Hiyo time yetu kulikuwa na hizo zilikuwa zinaitwa sachet ya sachet.
To sachet. Alikuwa sana ni kale kama kale ka ice cube.
Yeah, exactly.
Ah.
Sana alikuwa anazieka huku kwa kola. But ilikuwa ina happen once in a while, like mkienda events hivyo hivyo, but si ile sahi.
Once in a while. Na si ile kitu unaweza kaa hata ile yenye hata huwezi tembea.
Yeah, there sometimes back nikiwa mtaa kabla nikuje, nishaikuwa na best yangu. Si ukata daily na yeye, until siku moja ananiambia, yo, tutachekiana kesho after chuo. Sasa unaenda shule msee? Jamaa sijui form 2, form 3, but daily cause alikuwa anaenda.
Anakata.
Nilishtuka sana.
Na yeye daily tu anakata tu daily.
Daily tunakata maji na yeye, tunashikisha na yeye.
Na hata akai kama msi ako form 2.
Na akaimsa, mi nafikiri maybe aliacha shule cause sita kuuliza unasomanga ama nini. Wewe umenipata baesa mambo yangu hapo kwa meza, wewe unakuja hapo unakaa hapo mambo zako.
But then it happens.
So si kaende kaende. Mi sitaki kujua unasoma ama nini.
Yeah. Na unajua mimi siangalii already niko baesa, si control access ya kuingia kwa club, so na nimeenda mimi niko zone.
Na niko a different
Hiyo unakama hapo siko like leta ID.
Exactly.